Sasa ile neno hili kwa sababu nilichukua simu nikaanza kulisema baada ya kusikia Roho Mtakatifu ananiambia, nikachukua simu nikaanza kulisema. Yalikuwepo ya kwangu, lakini nikasikia neno niseme na kwamba waambie watoto wangu hivi. Sasa niliposikia nikachukua simu. Sasa nimerekodi, nitaweka upate kusikia. Alafu namshangaa Mungu. Amina. Ningekuwa nimeandika ungesema basi umeandika sasa hivi. Sasa lakini nimerekodi na humu ndani siwezi nikarekodi wakati mtu anaendelea. Sasa ngoja niweke simu na usikie kile ambacho ningesema Bwana ambacho amesema na mimi niwaambie kanisa. Lakini neno hili Mungu angesema sasa wote tungekuwa asubuhi ya leo, hili neno ambalo limetujia asubuhi Bwana akazungumza, lakini sisi tuliopo kwanza ndio Mungu ametuona.
Waambie watumishi wangu wasiogope, wajitoe kwa ajili ya utukufu wangu, nami nitawabariki. Waambie watumishi wangu wasiogope, wajitoe kwa ajili ya utukufu wangu, nami nitawabariki. Waambie watumishi wangu wasiogope, wajitoe kwa ajili ya utukufu wangu, nami nitawabariki. Neno hili nimelipokea katika maombi wakati naomba siku ya leo ya tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2023, ikiwa saa 11 na dakika 42. Neno hili limekuja katika moyo wangu kwa msukumo wa Roho Mtakatifu.
Amen. Hicho ndicho sasa unaweza kama mwenye masikio ya ndani. Nimejioji sana wakati niko kwenye haya maombi. Nikajihoji, waambie watumishi wangu walifanya nini? Na nimeshasahau, ndio maana nilikimbia kuweka. Wasiogope,
Wajitoe.
Wajitoe kwa ajili ya utukufu wangu. Sasa unaweza ukaona sisi watoto wake Mungu anatuita watumishi wake. Ina maana kuna vitu ambavyo vinatuogopesha, vinatufanya tusijitoe kwa Mungu, kwa sababu kuna mambo ambayo maisha hiki kile inatufanya tusimwamini Mungu anachokisema, kama neno lililokuja asubuhi. Vitu vya ziada, yani vya kuzidishiwa, vinachukua nafasi ya kwanza, na vitu vya Mungu vinapewa nafasi ya ziada. Sasa ndio maana Mungu anatangulia kusema waambie watumishi wangu wasiogope. Kwa hiyo kuna hofu hivi, yani kuna adui ameshaweka mlango wa hofu. Hivi nikifanya nitaishije? Nitakuwaje? Anasema waambie watumishi wangu wasiogope, wajitoe kwa ajili ya utukufu wangu. Ina maana kuna vitu kwa kweli nimemaliza Mungu nikakaa chini kaanza Mungu Roho Mtakatifu akani, kuna watu ambao Mungu anafurahishwa sana ndani ya nyumba yake.
Kuna watu ambao wanaubariki moyo na kwa kujitoa kwao wanauleta utukufu wa Mungu katika nyumbani mwao. Yaani kwa kujitoa kuna utukufu. Sasa anasema kuna utukufu. Kuna vitu vingine utukufu wa Mungu hauwezi ukadhihirika pasipo wana wa Mungu kujitoa kwetu. Yaani utukufu ule hauwezi ukadhihirika. Kwa hiyo Mungu anasema waambie watumishi wangu wajitoe kwa ajili ya utukufu wangu, wasiogope. Yaani nini nimetafakari, kwa nini Mungu anasema wasiogope? Kwa hiyo kuna mtu anaogopa. Kuna hofu tayari imeshatanda. Kwa hiyo hawezi yaani ni ngumu. Kuna kama ile alivyosema ule mstari anasema imani haba. Kuna imani haba imeshajengeka. Hakuna imani kubwa ya kuamini kwamba Mungu amesema hivi atanifanyia hivi. Hakuna ujasiri wa kumdai Mungu kwa sababu Mungu ulisema hivi, sasa na mimi nimeshafanya hivi, Mungu nitendee hivi. Hakuna ule ujasiri. Kuna imani haba. Yesu anasema, mwalimu alipokuwa anafundisha anasema ni ngumu sana wakati mwingine yani kukubaliana, lakini Yesu anatuambia maneno, wewe una imani haba. Yaani Yesu apindishi, hiyo ni imani yako haba. Inasababisha mimi nisifanye, nisidhubutu, nisijitoe kwa ajili ya Mungu, ili Mungu akadhihirisha utukufu wake kwa katika nyanja mbalimbali. Hili ni neno la Bwana, na Mungu ameona kazungumza kwa upande wangu, lakini kasema kwa njia nyingine. Amin. Unaweza ukaona connection. Tunaweza tukaona connection ya tunaweza tukaona connection hapo ya maneno haya. Kuna uwiano, kuna ujumbe unaofanana. Ndivyo walivyotunga Biblia, ndivyo wakusanyaji wa Biblia walivyokuwa wanakusanya kwamba huyu mimi nimeamshwa usiku nikapewa na huyu ametoka kwa upande huu asijue lolote, naye Bwana akamwekea hilo. Kwa hiyo ujumbe wa Mungu unathibitishwa kwa ndio wakusanyaji wa Biblia walivyokusanya Biblia kama walivyokuwa wanakusanya, sema ujumbe huu unafanana na nabii fulani, hata kama walizaliwa miaka tofauti, lakini nabii alichosema na huyu nabii alichosema, Danieli alichosema na Yohana anachosema sasa hivi, yote vinaangukia kwenye meza moja. Sasa hivi, kwa hiyo kanisa, hebu tuwe wepesi kumuelewa Mungu. Amina.